Hassan Mahmudi Ali, msimamizi wa mirasi ya familia hii ya Mahmudi, marehemu Mahmudi Ali. Mzee wetu alinunua kiwanja hapa, kilikuwa ni msingi wa nyumba kipindi mwaka 1983. Mwaka 1995 mzee wetu ndo umauti umemchukua. Tukawa tunaendelea kuishi, hamna mgogoro wote hapa kama kawaida. 97 mwishoni ndo kuna mfanya biashara mmoja huyo anaitwa Muhammad Ikbar Haji. Huyo ameletwa na kuna mzee mmoja anaitwa Muhammad. Ameletwa ni kwamba anasaidia watoto yatima na wajane. Basi tukampokea, tukamkaribisha. Ndo akasema mimi ndo nitakusaidieni bwana, mimi na kampuni ya Trustee Wakfu nasaidia haki nini, nasaidia watoto yatima na wajane. Nabidi akasema na nitakusaidieni tena kuhusu habari ya hii nyumba. Unajua alikuwa mzee hajabadilisha milki ile, ina ya yule alomuuzia, itoke kwake ije kwake yeye mzee. Akasema na jambo hili mimi rahisi tu nitasaidia kama msaada kutoka mimi Waislamu wenzangu nini. Basi tukaingia tukakubali, kama miezi miwili tukakaa hivi, tukaona ndo tumekuja kutolewa ambush ndani huko. Wamekuja polisi na Wamasai. Polisi wamekuja wamenyoshia nini hapa na wakatoa toa vitu, inabidi tukae kwa nje pale. Tukajenga kibanda cha kujihifadhia, yani hicho kibanda ndo kimevunja rekodi tena hivi juzi tu kimevunjwa. Ndo tukawa maisha yote tena yako hapo nje hapo. Lakini ndo tunaona nyumba yetu nini kila kitu. Basi pale ndo mwanzo wa chanzo kuonekana sasa kwamba imeonekana kwamba ikafuatiliwa, basi kuonekana kesi nyingi zipo mahakamani zinamhusu baba yetu. Lakini baada ya kufuatilia na wanasheria mkuu wa wilaya na wanasheria wake, baada ile kufuatiliwa wakaona kuna mnada ulifanyika hapa. Huo mnada unasema Mohamed Ikbar kauziwa eneo hili hapa. Basi kutizama dokumenti zetu na yule mzee wetu kipindi kile alikuwa ameshafariki, anaonekana pale. Tukaambiwa cheti chenu cha kifo kiko wapi? Tukatoa cheti cha kifo na nyumba tumefungua mirasi 96, mzee wetu kafa 95. Kwa hivyo 97 ile pale kwamba baba yetu anapelekwa mahakamani, anapandishwa mahakamani, na 98 kwamba kitendo mzee wetu sie ameshafariki. Wale kufuatilia kuiona kaona kweli huyu amedanganya, ni mahakama. Kutizama na ile mihuri ikatizama, watu wakaona shaka nawe mihuri hata itakuwa. Basi vimeenda vile vikao, vimeenda vikao, ndo kuna karatasi moja hapa, barua moja ulofanyika huu mnada. Kapata mahakamani hapa ili aje kututoa, inabidi apite kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, wajumbe wahudhurie hapa zoezi la mnada. Sasa humu akaja kuonekana ni mwanamume Waziri Mchano. Wakati alikuwa kipindi hicho alikuwa ni Mariam Kilala, Mariam Pole Kilala, ni huyu hapa. Basi inabidi Mheshimiwa Ally Hapi akataka kujiridhisha, akasema twendeni, akatuchukua kwenye gari yake, twendeni pale wapi? Oysterbay polisi. Kuenda akakutana na mkubwa wa kituo, sote tupo. Akamwambia bana, kuna moja mbili tatu, hebu nataka nione wa polisi kweli wametoka kufanya zoezi hilo, wametoka hapa Oysterbay kwenda kuwatoa hawa nyumba wanasema imeuzwa kwa mnada. Yule nini mkubwa wa kituo akaingia ndani akakaa, kurudi akatoa jibu, sote tupo pale. Akasema bwana, polisi sio hapa, polisi ya Oysterbay sio, hawajatoka hapa kabisa. Kwa hiyo pale wakaongea na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo huyu mkuu nani mwenyekiti wa serikali za mitaa alikuja kuwatoa hawa na hawa polisi nini. Kwa hiyo ni hii hapa ikaonekana forgery. Wakaambiwa wale wa wakfu waliosema wameuziwa, wakaambiwa nyinyi tumekuiteni kama kampuni ya dini. Huyu kazulumu Mohamed Ikbar aje, kazulumu hawa watoto yatima. Kwa hiyo tumekuheshimuni sana kutokana ni kampuni ya dini. Kwa hiyo tunachokuombeni mrejeshe hati, mrudishe document. Mimi ni mkuu wa wilaya Chongolo huyo sasa, mimi mkuu wa wilaya nini mwenye kamati ya ulinzi na usalama. Andikeni kwa maandishi, alichokuzieni chochote kitarudi, mimi ndo nachukua jukumu, zamana ni kama serikali. Wakapewa muda wa siku 10.
Basi zoezi lile likaenda, ikawa bado gumu, hawajarejesha wale. Kaibadilisha umiliki ule, lakini umiliki umekwenda ulivyotizama, yani kaka yetu anauza pale kwenye maridhiano wakati ameshafariki 2004, na ushahidi umo kila kitu hapa. 2004 ameshafariki, na mkataba wenyewe vile vile umeonekana kwamba anauziana ile kienyeji wenyewe kwa wenyewe tu. Unaona, yule anayeuza na huyu hapa ni basi anayeuza na anayenunua. Hatujaona mawakili, hatujaona mashahidi, chochote pale. Imo mikataba kila kitu.
Jina naitwa Rukia Abdallah Hassan Sungura. Mimi ni mke wa marehemu Mahmudi Ali Hamadi Bwato. Kwa vile tumeishi hapa maisha mengi, hatukuwa tuna matatizo. Ndo akaja akatokezea huyo mtu kama mlivyosikia hiyo hadithi. Tumepata shida sana kukaa kule nje. Tumekaa miaka mingi sana mpaka watoto wamekuwa wameweza kufuatilia. Kaka yao yule ndo alifuatilia, ndo mpaka naye Mungu akamjalia ukampata umauti. Sasa ndo ikawa tabu sasa hapo. Sisi kilio chetu kikubwa kurudishiwa hati yetu, maana kwa sababu hapa hatuna amani. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu. Kikubwa ni hicho, hatuna zaidi.